Haya basi, tunaanza patanisho rasmi ambapo ningependa kumpigia huyu kijana ambaye amesema anataka kupatana na babake ambaye alimwomba amgawie shamba, lakini ni kama baba alikataa. Na mimi naelewa baba kwa sababu baba bado na miaka 48 tayari unataka akukatie shamba. Nafikiri kwamba hiyo ilikuwa ni mapema sana jamani. Na kama vile Mle amesema, mambo ya urithi huwa ni wakati mzee anaona miaka yake inaenda inasonga.
Kabisa.
Ndio anaamua sasa afanye nini? Agawe mali.
Yes.
Hello.
Hello, habari gani Oscar?
Hello.
Habari gani? Oscar, unanisikia? Hello, unanisikia?
Eh? Yes.
Unanisikia sasa eh?
Yes.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea?
Nimetafuta network, nimeko kwa network iko.
Hebu niambie nini ilitokea kati yako na baba?
Si unajua kuna ilifanyika. Kuna nilitaka anikawe shamba. Alafu sasa mimi nikaangaa nikipishana na yeye sana, napishana juu namwambia nikatie mahali hata mimi penye nachenga ama nalisha familia yangu. Ni sasa nikaangalia nakataa sana kataa. Sasa mimi nifanya nikachaswa na hasira. Alafu sasa nikamtusi, najua vile nimtusi, nikaangalia hasira imejaa sana, hata nikamchapako kidogo.
Unachapa baba alafu unasema ulimchapako tu kidogo. Kumchapako. Ndio umepiga baba.
I say.
Ai, Oscar.
Sasa najua kitu nilifanya nikamchapako, tunamwambia na ananiambia ati hata nimekataa kukawa shamba. Na sasa mimi nikaona hivyo nikachashwa na hasira ingine. Unajua nakuanga na hasira sana.
Wewe unakuanga na hasira sana.
Sasa hiyo ndio ilisababisha nikamchapa. Sasa tukakosana, hata tumekosana saa hii nikimpigia simu hata ashiki simu yangu. Kwa sababu sasa ndio ilifanyika mimi nikatoka kwa boma nikaenda Kiambu nafanya kazi ya mjengo huko.
Na ilifanyika lini?
Sasa nimeona ilifanyika na mwaka jana na mwezi wa 8.
Oh, kwa hivyo kutoka mwaka jana hujarudi nyumbani.
Sijarudi nyumbani.
Na baba pia ashiki simu zako.
Ashiki simu zangu.
Na pale kwa boma ulikuwa umejenga kwa boma ama ilikuwaje? Ulikuwa unataka kutoa boma yako?
Nilikuwa nataka niche sasa inachenye nilikuwa na kwa nilikuwa Simba, tunaitanga Simba.
Najua Simba. Kwa hivyo Simba nayo ulikuwa nayo.
Nilikuwa nayo.
Kwa hivyo ulikuwa unataka ukutoka ujenge boma lako.
Nichenge la wenda kupa sasa ndio nikikaa hapo nicho hapa ni mahali pangu.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka kuanza mali pako eh? Na mzee alikuwa anasema nini? Kwa nini alikuwa anakataa?
Sasa hata hapo sasa ananiambia tu usikuwa na haraka ya kukaa shamba, shamba nikitaka nitakupatia.
Oh, alikuwa anasema usiwe na haraka. Na bado ulikuwa unaharakisha mzee hivi, na mzee bado ni mdogo, miaka 48 huyo ni mdogo sana ndugu yangu bana. Si shamba unagawiwa wakati mzee amekuwa mzee sana. Ama ulikuwa na haraka nini?
Hata kama mtoka pana kitu na kitu unajua kitu kingine sababisha hata pia ukuwe na shamba ukuwe na mahali pako penye unaweza kupanda hata mahindi kiasi.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unataka mahali hata wewe unaweza anza kulisha familia yako nayo eh? Haya, wacha basi tumpigie. Unataka kumuomba msamaha eh?
Nataka nimuombe msamaha wenda nataka muombe msamaha na nataka nirudi nyumbani. Sasa naona nikirudi nyumbani sipomuomba msamaha nitafika hapo nyumbani hatutaelewana tena, inafaa hivyo nichashe na hasira nione tena nimempika na si vizuri.
Hiyo tabia ya kupiga baba, by the way, toa kwa ulimi yako ndugu yangu, kwa sababu hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo ni makosa kubwa ambayo ulifanya, kumtusi na kumpiga.
Sawa.
Utapigaje mzazi wako ndugu yangu?
Sasa unajua kitu, unajua ndio nilipaa, lakini kitu kingine inasababisha ujue.
Hiyo hasira yako ende ugonge nao mawe huko ndugu yangu bana. Huwezi piga mzazi ati unasema ilikuwa ni hasira. Eh?
Sasa lakini nataka nimuombe msamaha, wenda tuongee na hata ashikeko simu yangu.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie eh?
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Kwa hivyo moja kwa moja ningependa tumpigie mzee Juma ili tusikie
Please enter your complete PIN number.
yasemaje na kama ataweza kumsamehe huyu kijana. Na najua wazee wengi ni mashabiki wa Radio Jambo wanafuatilia hii kesi. Labda uko na kijana ambaye amewahi kuharakisha, anataka umgawie mali. Sijui ulishughulikia namna gani.
Ningependa kusikia hayo mambo baada ya patanisho, lakini kwa sasa tunatafuta mzee Juma. Hello.
Hello.
Naongea na mzee Juma.
Naam.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes.
Na ni kwa sababu kuna kijana wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Yes.
Akituambia alikukosea mwaka jana na akatorokea hapa maeneo ya Kiambu.
Yes.
Na amesema ameweza kujifikiria na sasa anataka kukuomba msamaha.
Yeah.
Ili aweze kurudi nyumbani. Sijui kama unamfahamu huyu kijana Oscar.
Oscar ni kijana yangu. Vile tu amewaambia, na ni vizuri kama amekaa chini na akafikiria makosa yake. Maanake ni kijana wangu, lakini tulikosana na yeye sababu ya shamba.
No, ilikuwa ni sababu ya shamba eh?
Ni kijana mdogo lakini alikuwa anadai shamba wakati ambapo sijafikia pale pa kuweza kumpea shamba.
Kwa sababu hata sisi tumeshtuka sana, wewe bado una miaka 48, bado mdogo sana. Na yeye ana miaka, amesema ana miaka 26. Ni kweli ana miaka 26 eh?
Hata haijafika 26, ni 23.
Oh, ni kijana wa 23. Na tayari anakimbiza mzee mbio ati anataka shamba.
Tunafukuzana na yeye mbio, lakini ni mambo tu na magrupu tu hii inafanya anaamua hiyo, lakini si kupenda kwake hata. Hizi magrupu mbaya mbaya anatembea nazo zinamwambia enda ambie mzee akupee shamba.
Anaona ni kama amefika.
Anaona ni kama amefika.
Na huenda hata labda hizo grupu unajua wanashauriana kwamba ukishagawiwa shamba uanze kuuza na mambo kama hayo, si ndio?
Kitu kama hiyo. Sasa mtoto kama huyu ukimpea shamba saa hizi anafanyia nini? Si ana plani kuenda kuuza shamba.
Hapo nimekuelewa mzee. Yuko hapa kwa line. We nani Oscar?
Yes, bwana Gidi.
Kwanza umetudanganywa na miaka 26, kumbe kuna miaka 23.
Naona bwana Gidi unajua ni 26 ndio nimewatanganya hapo kiasi Gidi.
Hiyo sasa ni makosa kubwa sana. Mimi huwa sidanganywi hivyo ndugu yangu eh? Hapo ulifanya makosa sana.
Sijui pole yako.
Kwa hivyo hebu ongea na mzee.
Habari ya Baba James, habari ya asubuhi.
Mzuri mtoto wangu.
Mimi nimeangalia na siku ya leo asubuhi yaani nimetuma SMS kwa Gidi na Ghost. Na ndio nikuombe msamaha hiyo tendo yenye nilifanya last year mwezi wa 8 vile nilikutusi nikakuchapa. Kwa sababu ya shamba wenda ukanisamea funge nipange vile nakuja nyumbani. Sasa sijui utanisamea ama unaonaje?
Unajua sasa wewe ni kijana yangu, huwezi niuliza ati nitakusamea ama namna gani. Hiyo ni mimi ndo naamua. Bwana Gidi,
Sasa
unajua tuko na tulia, naongea na Bwana Gidi, tuko na utaratibu ya kuomba mzazi msamaha, na yeye afunge safari ya kuja nyumbani, alafu tukae chini tuongee. Mimi sina shida na yeye, msamaha nitamsamea na nilishamsamea kitambo, lakini zaidi ya hayo yafaa tukae chini kama familia tuongee, ili maisha yake yanyooke
Kweli.
kabisa.
Oscar umesikia?
Sasa nimesikia bwana Gidi.
Na wacha hii kierere bwana. Wewe bado mdogo sana. Miaka 23, you are still a boy, a child. Ndio bwana Oscar eh?
Hapana, unajua bwana Gidi kina kitu kingine nafanya juu sasa niko na familia, niko na bibi.
Hata kama uko na familia huwezi shurutisha babako ati unataka shamba. Hata nimesikia vile unamuongelesha. Kwanza ni kwa nini unamuita Baba James na ni babako? Usiseme dadi ama baba ama baba. Nimesikia unamuita Baba James, ama hiyo ni jina gani nimesikia ukimuita?
Yeah, ni baba ndio kitu kingine ni baba yangu mzazi.
Na kwa nini unamuita Baba James? James ni nani?
Ni baba yangu mzazi mwenye ananizaa.
Huyu si babako mzazi?
Ni baba yangu mzazi ananizaa.
Oh, kwa hivyo unamuita na jina, unamuita Baba James.
Yo, unajua nimemwita Papa James kwa heshima, nimemwita jina yake Papa James, acha hapo nimeita kwa heshima tu bwana Gidi.
Ai, Ghost, wewe mtoto wako anakuita Baba Jacob.
How now?
How now? We Oscar bana, tafadhali Oscar, eh? Unafaa kutulia, sikiza vile baba anakuambia, kwa sababu baba amekula umri kukuliko, ana umri wa kukuliko. Na pia anajua mambo mengi, hata mambo ya shamba. We unajua hata hiyo historia hiyo shamba. Eh?
Sijui vizuri.
Yeye mwenyewe ndiye anaweza kuambia historia hiyo shamba, hata anaweza kuambia kama alipewa ama alinunua ama ilikuwa namna gani. Kwa hivyo yeye ndiye anaamua ni wakati gani atakuambia mambo ya shamba.
Lakini pana kitu unajua nafaa unajua hata nikaeko mahali patoko juu nataka kujenga sasa. Lakini nataka nipatie mahali penye nikajenga hako nyumba yangu, labda pia nikuweko na
Wewe Oscar, we Oscar, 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 Oscar. Ona, sikia vile una kierere ndugu yangu. Wewe unajua hata kisheria hauna haki ya kupata hiyo shamba ya baba yako. Wewe unajua hivyo? Ni baba ndiye anaweza amua kwa sababu ni mali yake.
najua.
Eh? Hiyo ni mali yake amejitafutia. Eh? Sasa wewe unaona ati kwa sababu huyu ni babako tu na haki unaweza dai shamba wakati wowote. Eh? Unafaa utulie sana ndugu yangu bana. Peleka mambo polepole.
Sawa bwana Gidi.
Baba amesema utafute nafasi, enda nyumbani, mkae chini, muongee, uombe msamaha vizuri.
Ilikuwa napanga kuna kukuja nyumbani mwezi wa 8. Sasa nitakuja nikae na yeye tuongee.
Mwezi wa 8 na tuko March. Hiyo ni how many months to come?
5.
5 months. Huwezi pata nafasi hivi karibuni ama April hapa?
Bwana Gidi. Bwana Gidi, sasa unajua misa ingine mimi nakwanga nafanya kako mchango. Unajua sasa mchango nafanya mpaka mwezi wa 7 ingeishe. Sasa hii mwezi wa 8 nitakuwa bora nikimbie nyumbani hata nikae. Ameniambia niende tuongee kama kifamilia. Nipo bwana Gidi.
Haya, basi hata kama ni mwezi wa 8, hiyo ni mambo yako wewe utajiamulia mwenyewe kwa sababu wewe ndio unajua the urgency ama ile haraka ambayo unataka pale. Kwa hivyo ikiwa ni mwezi wa 8 ni sawa, wewe funga safari, enda kwa baba, uombe msamaha vizuri, na tafadhali komeshe hiyo tabia yako ya kutukana mzazi na kupiga mzazi.
Lakini sasa bwana Gidi na sasa nikimpigia simu yangu ashikangi. Sasa nashindwa mbona papangu nikita hata labda nataka nimutumie kabamba hataki kushika simu yangu.
Hiyo bamba tuma tu, sio lazima muongee na baba.
Sasa shida inakuwa
Baba akikukasirikia huwezi mlazimisha ashike simu yako. We tuma bamba mpaka ile siku atashika simu. Labda haijafika ile kiwango cha kuongea na wewe tena. Tuma kila siku. Ikifika wakati ataona yenyewe huyu ametuma sana, wacha sasa nishike simu yake. Ama vipi Ghost?
Kweli? Yes.
Tuma bamba, tuma kila siku.
M-Pesa ikatai.
M-Pesa haiwezi katai.
Anytime inakubali.
Haiwezi sema ati sorry you have sent too much. Haisemi namna hiyo, inakubali.
Sawa, nimemwambia lakini unajua M-Pesa nitatuma kisa sasa unajua ni maisha ya town, unajua tiketi maisha ya town kukaa kila kitu inagharamia.
Hiyo maisha hata sisi tunapitia. Kwa hivyo wewe fanya jitihada. Wakati ulikuwa unatukana mzazi, ulikuwa unafikiria mambo ya maisha?
Hapana, juu nimeangaa sasa nimelemea sana mpaka nikafikia ama kuna wakati nilipiga papangu nafanya labda anataka kuteseka hivi.
Hiyo kuteseka ni labda laana, kwa sababu haufai kupiga mzazi. Na Oscar, hatutakubembeleza tena. Tafadhali nyenyekea, omba msamaha vizuri kwa baba yako mzazi na urudi nyumbani na mzungumze, na baba akikubali atakupatia shamba. Sawa?
Sawa.
Haya, ambia mzee maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Baba, nataka kukuambia kwa hiyo kosa nye nilikosea yote weze kunisamea.
Yes.
Chu nimepatika yenyewe sasa ni hasira yenye nakuanga nayo nitapunguza, ndaisha.
Yes.
Sasa napenda mwezi wa 8 nakuja kwa nyumbani.
Yes.
Hata ndakupigia bajeti mzuri mwenyewe ukuja hapo useme kumbe mtoto wangu ako na akili mzuri baba. Hiyo ndio maneno yangu ya mwisho.
Sawa, nimesikia kijana wangu, lakini cha muhimu upange ukuje nyumbani tuongee.
Sasa hata ikiwezekana nikakuja mwezi wa 8 na mwezi wa 7 sorry.
Hata ukipenda wakati wowote tu utapata nafasi, hata ukipenda Disemba, lakini cha muhimu tuongee.
Lakini sana nakuomba ushike simu yangu, sina kupiganga utaka kushika taji.
Unajua kwa nini, lakini hiyo isikushtue.
Ni sawa, kwa hiyo yote nilikukosea ama nilikufanyia ukaweza kunisamea.
Msamaha niliweza
Labda hata maisha yangu ambaye ikakuwako na baraka amekakuwa sawa juu tunaangalia tunateseka sana.
Msamaha mimi nilikusamea kitambo, lakini cha muhimu wewe kuja nyumbani tuongee kama
Okay.
Sawa.
mtoto na baba.
Haya, kwa hivyo nafikiri kwamba tayari tumekubaliana kwamba Bwana Oscar utatafuta nafasi uende ongea na mzee na mmalize hao mengine ambayo yamebaki, eh?
Yes.
Asante sana, nashukuru sana nyinyi wote wawili kwa kuongea na Radio Jambo.